Yakobo alikuwa analima. Endelea.
Alimpa Yusufu mwanawe.
Biblia inasema Yakobo shamba lile alimpa Yusufu, lakini kwenye lile shamba kulikuwa na kisima cha Yakobo.
Na hapo palikuwa na kisima cha Yakobo.
Sema amina. Endelea, nisome Biblia.
Basi Yesu kwa sababu amechoka
Basi Yesu kwa sababu amechoka kwa safari yake, ameketi pale pale.
na safari yake, akaketi vivyo hivi kisimani.
Hebu komea hapo kwanza. Nimeshajua imetoka wapi, si ndio? Kwa hiyo komea ukakae. Sema amina. Bwana pesa sana. Nisikilize, wakati mtumishi wa Bwana anafundisha mahali hapa, alikuwa anatembea anasema habari ya mto na vijito. Sema amina. Akakwambia mto ni nini? Haleluya. Lakini huo mto unakuwa umeunganishwa na vijito. Sema amina. Na Biblia inasema katika kitabu kile cha Yohana, Yesu alitoka kula alikokuwa akaingia tena kwenye mji wa Samaria. Lakini Biblia inaniambia Yesu alikuwa amechoka, akakaa pale pale kwenye shamba la Yakobo alilokuwa amempatia Yusufu. Sema amen. Yesu alikuwa amechoka katika habari ya mwili wa damu na nyama, lakini kwenye ile shamba kulikuwako na kisima cha Yakobo. Kulikuwa na mwanamke mmoja na watu wengi walikuwa wanakuja kuketi kuchota maji kwenye kile kisima. Yesu wakati amekaa mahali pale, akamwona mwanamke mmoja Kisamaria amebeba mtungi wake, anasogea kwenye kile kisima apate kuteka maji. Yesu akamwambia, oh, nina kiu, ninaomba maji ya kunywa. Yesu akasema, yule mwanamke akamwambia, toka lini Wayahudi na Wasamaria wakachangamana? Je, una chombo cha kutekea? Sema nina maana kisima ni kirefu. Sema naye. Biblia inaniambia wakati yule mwanamke anazungumza na Yesu, Yesu akamwambia, unajua wewe haya maji unayoteka mahali hapa ukianywa utaona kiu tena, lakini mimi nikikupa maji niliyonayo hautaona kiu tena, kwa maana maji yangu sio haya kwenye kisima, maji yangu yanatoka juu. Yule mwanamke akasema hayo maji ni ya thamani sana. Biblia ikasema Yesu akamwambia, je, una mume? Akamwambia, hapana, mimi sina mume. Akasema, amesema vyema, kwa maana hata watano ulionao sio wako. Yule mwanamke akamwambia, yamkini wewe ni nabii. Piga Yesu makofi mahali hapa. Biblia inasema yule mwanamke akatambua ya kwamba Yesu ni nani. Wewe umekaa mahali hapa, ulikuwa hujajua madhabahu hii amesimama ni nani, lakini jioni ya leo nataka nikutabiria mahali hapa yuko nabii wa Bwana. Sema amina. Biblia inasema yule mwanamke akaenda kuambia watu wengine, akasema nimekutana na yule aitwaye Yesu, yamkini yule ni nabii, maana ameniambia yote mambo yangu aliyotenda. Watu wakakusanyika kwenye mji wa Samaria, wakamkuta Yesu akiwa pale pale. Wanafunzi wake walikuwa wamekwenda mjini, wakaona watu wamemzunguka. Oh, akasema Bwana, waoni njaa? Yesu akawaambia, mimi chakula changu ni hiki, chakula changu mimi nihudumie watu, na mimi Mungu ameniambia ili niweze kuwa na amani moyoni mpaka nione viwete anatembea, ili niweze kuwa na amani moyoni mpaka nione viziwi anatembea, katika jina la Yesu aliye hai, ili niweze kutulia mpaka nione baraka zako katika jina la Yesu aliye hai. Ninasema na wewe ambaye Bwana amekuleta mahali hapa, maana mahali hapa sio maji yaliyoganda, ni maji yanayotembea katika jina sema haleluya. Pigia Yesu makofi mengi. Sema sikia. Yule mwanamke akawaambia, sikiliza, twendeni, nimemuona. Haleluya. Njooni, njooni muone. Biblia inasema watu wakakusanyika, wakayaona walioyaona. Baada ya kushuhudia mambo makubwa, wakamwambia yule mwanamke, sisi wenyewe tumejionea, haina haja wewe na neno lako, hata kama umetuambia, lakini mimi pia nimeona. Hata kama ulishuhudiwa, lakini macho yako ataona katika jina la Yesu aliye hai. Ushanielewa. Tulia nikwambie, wakati wa nabii Elisha, ukisoma kitabu cha Wafalme wa Pili 9:1, Biblia inasema Elisha akamwambia mmoja wa wana manabii ya kwamba jikaze viuno, uchukue chupa ya mafuta, nenda mpaka pale nitakapokuambia. Kwenye ile jeshi yuko mtu mmoja anaitwa Yehu, ukimkuta mpake mafuta, mwambie Bwana amesema na kuwa mfalme, lakini usikawie kutoka. Yule kijana mwana wa nabii akachukua mafuta akaenda mpaka kambi ya jeshi, akawakuta wengi wako, akasema ni wewe Yehu, kwa maana Yehu ndiye aliyempokea. Akasema nimetuma kwako kuja kukumiminia mafuta, Maana Mungu amesema utakuwa mfalme. Oh, yule Yehu akamiminiwa mafuta, watu walipoona ule upako wakaanza kushangilia, yeye ni mfalme. Majira amefika, umiminiwa mafuta na watu wakaona, wameona upako rana raba kore taya. Nataka nikwambie wewe uliosogea mahali hapa, wewe ndio umekamata na maisha miaka mingi, lakini leo unakutana na upako unaogeuza maisha yako katika jina. Geza makofi.